Napenda kuwaambia walemavu wenzangu mahali popote alipo, awe amepata ajira, hajapata ajira, ajiamini kwanza. Moja, ajikubali. Akishajikubali kwamba hiyo ndio hali yake, akishajiona hiyo ndio hali yake, asikate tamaa, aendelee kupambana. Aidha anaweza kufungua biashara au akatafuta sehemu yoyote anaweza akaajiriwa kwa sababu ya kujikubali. Unajua, ukishajikubali wewe mwenyewe kwamba hii ndio hali yangu, popote pale ukiingia, watu wakishakuona kwamba unajikubali, wana nafasi ya kukupa kazi. Lakini kama wewe mwenyewe hujikubali, nani atakukubali? Kwa hiyo mwenyewe ujikubali kwanza, afu uangalie kama ni hali ya kawaida, ni maisha kama maisha mengine, unasonga mbele.
Kunyanyapaliwa kupo kwa sababu unaweza kama hivi sasa hivi hata kama nipo kazini hivi, unaweza ukaenda sehemu, unataka ununue kitu, unafika dukani kwa mtu, anaweza akakwambia, "We nenda tu, rudi baadaye." Yaani yeye anafikiri labda wewe umeenda dukani kwake kumuomba. Kwa hiyo pale ukifika unajisikia vibaya.
Kikubwa funzo ambayo nimepata ni kupendana, yaani kikubwa ni ile kupendana, kwa sababu changamoto ambayo naiona ni nje watu wanavyokuchukulia, yani kuna utofauti mkubwa, sababu tofauti wake mkubwa ni kama mtu anakuona, "Mbona mtu wa tofauti sana huyu."
Mtu anapokuwa mlemavu sio ni mlemavu kila kitu. Ni mlemavu kwenye eneo hili, lakini ana kitu kingine tofauti ambacho unakuta saa nyingine mtu ambaye ni mzima hana. Kwa hiyo kuwachanganya kwenye kazi kwanza inawafanya wanajiona kwamba wako sawa, inaondolea ile hali ya kujiona kama wao ni tofauti au ni ile hali ya kujiona kama wananyanyapaiwa. Wanajiona nao, kumbe na sisi tuko sawa. Unaona? Kwa hiyo makampuni au mashirika mbalimbali, mimi ningewashauri wawape nafasi. Wakiwapa nafasi watauona uwezo wao. Sisi tumeuona. Mfano mzuri ni mtu mwenye autism anafanya kazi. Huo ni mfano mzuri kabisa. Na hawa walemavu wengine wa viungo wanafanya kazi.